J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mpanzu mpo tayari kumpokea wanayanga ikitokea uongozi wa Yanga una msajili? Yaani bila doubt yoyote.
Hapana, mimi kama Uchebe Yanga lazima tukubaliane tu kwamba Mpanzu akisema nakuja Yanga, mimi nitaomba nipumzike kabisa.
Hata masara
Kwanza kabisa kabisa. Mpanzu sio product ambayo unaweza ukategemea kwamba inaweza ikakupa kitu fulani. Hapana. Mpanzu, sifa ya watu tunaenda kwa haraka tu kukimbilia kuangalia anavyokimbia na mpira au tuseme madoido yake ambayo hayana faida. Mpanzu na Morrison mimi naweza nikasema ni sawa tu. Kwani au Mpanzu na Tuisila Kisinda naweza nikasema the same. Hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Mpanzu anajua kukimbia na mpira. Anajua kukimbia na mpira, ila hawezi amekimbia na mpira akatoka kwa mabeki wawili wa watatu, ila matumizi ya mwisho hajui. Matumizi ya mwisho haijui. Kama hawezi, the same same leo mimi niseme, sio kama nakosea au nasema vibaya mchezaji wangu. Kibabage, Dickson Kibabage. Dickson Kibabage ni beki moja mzuri sana, ila anakosa utulivu kwenye hatua ya kufanya maamuzi. Ndio maana muda mwingi hata walimu labda wakija, ana bahati ya kupata namba, lakini anashindwa kuitumia na mwisho wa siku anakaa benchi. Ndio maana hakuna mwanachama au shabiki yeyote unakuta anahoji kukaa benchi kwa Dickson Kibabage. Kwa sababu gani? Kila mtu anajua final product yake sio nzuri, ila ni mzuri ambapo kwamba tukisema tunahitaji kukaba, tunahitaji kujidefend, ni mzuri. Lakini ukisema ameondoka na mali kwenda kufanya mashambulizi yale yakawe ya hatari, inakuwa kwake ni changamoto. Ni 1-2 inapotokea. Ndio hivyo hivyo unavyomuona Winga Mpanzu. Winga Mpanzu ni mzuri kutambuka hata na mabeki, lakini anachoenda kukifanya mwishoni hamna maana, hakina faida. Sasa huwezi kumsifia mchezaji wa namna hiyo. Dunia leo imebadilika kwenye mpira. Mpira unahitaji uonyeshe uwezo wako kwamba una uwezo gani, una kitu gani, namba zizungumze. Hata kama hujafunga, lakini ukiwepo tu kwenye dakika 90 una uwezo kusumbua, na unavosumbua kinaleta faida. Kwa mfano, muangalie nani? Stephane Aziz Ki alivyokuwa Yanga au anavyocheza Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki hawezi kukuonyesha kwenye kukaba. Huwezi kumwona kwenye kukaba. Lakini hebu niambie akiwa na mpira, unamchukua kirahisi? Hebu muangalie anavyofika kwenye maamuzi ya mwisho, pasi zake zinavyokuwa na macho. Kwa nini ushindwe kuwa naye mtu kama huyu? Wewe unadhani Mpanzu angekuwa na kiwango bora, angekuja sasa hivi? Simba amekuja kwa mkopo, na mwisho wa mkopo wake mwisho wa msimu huu. Umeelewa? Unadhani watu vilabu vya nje vingeshindwa kumchukua? Vingeshindwa kumchukua?
singeshinda.
Kuna ofa yoyote unaisikia kuhusu Mpanzu? Kwa hiyo Simba labda wanaweza katafuta kumuonyesha Mpanzu kwamba yeye ni mzuri kwa kumhusisha na Yanga. Ila Yanga sisi hatumhitaji Mpanzu
Hamna haja naye kabisa.
kabisa. Nina 100%. Yanga hatuna haja na Mpanzu kwa sababu atakuja kumtoa nani aweke aanze yeye pale Yanga? Anakuja kumtoa Max Nzengeli? Ni ngumu. Haya, anakuja kumtoa Pacome Zouzoua? Ni ngumu. Anakuja kumtoa Clement Mzize? Ni vigumu. Sasa nani anakuja kuchukua nafasi yake? Unakuta mtihani ni mzito kwake. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Pacome Zouzoua sio mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye ana machachari ya kuonyesha madoido, lakini impact hana.
Pacome au Mpanzu?
Mpanzu. Nilitamka Pacome, nisamee. Wewe Pacome achana naye. Huyo wewe fikiria ile dabi kaenda kucheza na pia finali ya CRB. Mmemwona ubora wake. Yaani unadhani hajawahi cheza mechi. Yaani game zote performance ni moja. Wewe huyo mtu namfananishaje? Ni ngumu. Kwa hiyo Yanga na Mpanzu naomba liondoe kabisa.
Ila Soa kina Feitoto sawa.
Yes, hiyo ndo good.
Hiyo ndio meleta sasa. Hiyo ndio mada. Ndio maana Yanga ina mipango mikakati. Mipango yake sio ya leo, sio ya kesho, sio ya kesho kutwa. Tunaita tuna long term plan. Wenzetu wana short term plan. Simba wanavyoenda ni sawa kwamba yeye anachowaza kama mwanamke, anunue nguo, avae apendeze, aingie saluni akasuke, arudi aonekane, apige picha hivyo. Ila Yanga ina mipango kwamba baada ya muda fulani niwe nimenunua eneo, nijenge gorofa, nipangishe, nipate wafanyabiashara. Maisha yafanyaje? Yaendelee. Ila tunavyokuwa tunazungumza kwamba ni namna gani tumejikita kwenye mpira. We tazama, leo hii Yanga ina ubora. Timu zote hizi 16 za ligi kuu zinapata shida kumfunga Yanga. Na zilizobahatika kumfunga Yanga zinaweka sherehe. Azam, Tabora. Hao ndio wamebahatika kuvuna alama 3 kwa Yanga. Sasa kwa ubora huu bado tunahitaji watu wa kuongeza nguvu. Unategemea hii Yanga inakuwaje? Leo tumeenda kwa Singida Black Stars, tumepisha hodi, tunamhitaji Soa. Licha ya kelele ya kusema Soa na utovu wa nidhamu, nidhamu na kipaji ni vitu viwili tofauti. Sio kama tunaelewana. Kipaji na nidhamu ni vitu viwili tofauti. Kipaji kina kuwepo, hakiwezi kuondoka na hakiwezi kubadilishwa, ila nidhamu inabadilishika. Soa akija Yanga anabadilika, hata kwa yule Soa wa Singida Black Stars. Kwa mimi naamini akija Yanga anatusaidia. Tunakuja kwa Feitoto namba 10. Leo hii Yanga tumemwondoa Stefan Aziz Ki. Tulikuwa na mbadala Chama kama namba 10. Tulikuwa na mbadala Chama kama namba 10. Wanasema kila gari lazima liwe na tire spare. Ukiona gari inaenda haina tire spare, hiyo sio ya kupanda, achana nayo, usalama ni mdogo. Uhakika wa safari yako ni mdogo. Leo hii tulikuwa na Chama kama mbadala wa Stefan Aziz Ki. Tunamrudisha Feitoto namba 10. Kurudi kwa Feitoto pale tunamweka namba 9 asilia. Unajua Prince Dube Mpumelelo tulikuwa tumemforce kucheza namba 9. Prince Dube Mpumelelo sio namba 9 asilia. Mwangalia atakiwa Azam alikuwa anatumika kama winga, na amekuja Yanga kacheza kama namba 9 ya kuforce, lakini magoli yake 80% ameyapata kupitia kama winga. Yaangalia magoli yake alivyokuwa anayafunga. Kwa unakuja kuangalia kama tunapata namba 9 asilia ambaye ni Jonathan Sowah. Huku namba 11 anakuwepo Pacome. Huku namba 10 anakuwepo Feitoto. Namba 9 anakuwepo huyu ndio sasa tunasema Jonathan Sowah, baba wa mfalme wa kufunga magoli. Nyavu wakicheka nazo lazima zilie. Unadhani hapa hii safu inakuwaje? Akitoka Feitoto anaingia Chama. Tuna dogo moja mwingine tumemchukua pale Zanzibar. Alikuwa JKU kama sijakosea. Na anakuja msimu huu na tunamtoa kwa mkopo. Anaitwa Casimiro. Casimiro kutoka Zanzibar. Tuna dogo moja anatoka pia Zanzibar, ni kiungo, jina lake maarufu Ninju. Umenielewa? Kwa unakuta product ya Feitoto inavyokuwa inashuka namba 10. Product ya tunakosa ya Chama, tunaweza tukamweka Casimiro. Anaitwa Abdul Soran, sijui jina la Abdul sijui nani, lakini jina lake maarufu Casimiro. Kaangalie Casimiro. Sasa yule dogo anakuja kufidia hii nafasi. Kwa unakuta kwamba tunakuwa tunakata mti tunapanda, wenzetu wanasubiri mpaka mti ukauke ndio apande mti mwingine, wamalize kula matunda ndio wapandikize matunda mengine. Utaiweza Yanga? Yanga imeweka long plan term kwamba ya miaka 10, ya miaka 20, 30 imetengenezwa leo. Kwa leo unavyoona anakuja tuseme nani, tuseme hapa katikati, tuje kwenye Shape ya katikati hapa kwenye kiungo ndio tunasema ili chakula kiwe na ladha inategemea, au mboga iwe na ladha inategemea viungo gani ulivyotumia, sio? Viungo ndio vina shape timu, viungo ndio vinaibeba klabu, sio? Timu nzima au shape nzima ya timu inabebwa na viungo. Ndio maana sasa tunaangalia hapa katikati, mbadala Khalid Aucho ni nani? Leo Yanga inajitosa kwenda RS Berkane kumnyang'anyia mtu kiungo ambaye mataifa yote yanamhitaji, ila Yanga imejitosa kwenda na imesema iko tayari kwa gharama yoyote kulinda heshima ya klabu yetu. Huyu lazima aje. Damaro Camara. Damaro Camara tunamlilia kuja Jangwani, ila wenzetu wako kwenye migogoro, wenzetu wapo kwenye vikao, mchawi wao nani? Ina make sense? Msimu unaanza, Yanga bingwa, wanasema GSM anaharibu ligi. Watu wanapigwa 5-5, wanasema makosa ya waamuzi. Wanavoshituka wanaambiwa ligi inaenda kuisha, wanarudi kwenye slogan walikuwa kwenye kujenga timu. Hebu wakina Aviola Msimbazi mbadilike. Tunahitaji ushindani. Sisi hatufurahii kukupiga tu, kwa sababu mwisho wa siku watu wataona kwamba kama kila siku tunavyoingia kwenye dakika 90 Yanga amekuwa bingwa dhidi ya mtani wetu, unadhani watu watapata nguvu ya kuja kuangalia? Tutakosa watu, tutakosa mashabiki wa kwenda kuangalia hizi mechi. Simba, tengenezeni timu, angalieni wapi mmekosea. Wana Yanga tuko serious, tuna umoja. Hiyo nguvu moja mlioiweka kwenye logo yenu, sisi Yanga tunaitumia ipasavyo. Wao wameweka kwenye logo yao nguvu moja, ila inatumika na Yanga. Wao wameiweka tu kama pambo, kama picha, hawajui kuitumia slogan ya nguvu moja. Wao wanasemaje leo? Simesikia vikao vyao ambavyo havina msingi, vile ninaita labda vikao vya kujadili yani namna gani tupeleke sokoni karanga. Huwezi ukasema kwamba unahitaji timu yenye ushirikamano, yenye umoja, yenye malengo. Mnaenda kujadili mwenyekiti wa mashabiki aondolewe for what? Kwa lipi? Unaipeleka wapi club? Ni nani inatakiwa mjue wapi mmekosea msimu uliopita, au kwa misimu iliyopita wapi mmekosea, wapi mjisaishe. Mashabiki na wanachama wetu wapate furaha. Na mipango ya klabu ni ipi? Leo Yanga muda wote viongozi watatoka hadharani kutangaza ratiba au tarehe ya mkutano mkuu wa wanachama, kwenda kufanya tathmini ya msimu ulioisha, kufanya tathmini ya msimu ujao. Wao wapo kwenye malumbano. Tunaposhindwana na wao, tunapoachana na wao ni hapa. Sisi sasa hivi tuko kwenye mikakati ni namna gani msimu ujao tuhakikishe tunakuwa mabingwa wa Champion League. Tunakuwa mabingwa wa Champion League. Na tukitoka hapo tutazame ni namna gani tunaweza kwenda kujipanga kucheza kombe la dunia la vilabu.
Mkishakuwa mabingwa tayari mnacheza.
Ndio maana nasema Yanga usione, ndio maana nimekwambia usione inachukua wale madogo kina Ninju kutoka Zanzibar. Usione inachukua kina Casemiro kutoka Zanzibar. Inajitosa kwenda RS Berkane kuchukua wachezaji wakubwa. Inajitosa ASEC Mimosas pale. Haya, nataka nikwambie, nakupa siri ila siwezi kusema. Umenielewa? Kuna MVP wa Nigeria anasadikika kuja Yanga. MVP wa Nigeria, kafuatilie MVP wa ligi kuu ya Nigeria ni nani? Anasadikika kuja wapi?
Kwa nini tunasema anatakiwa kuja Yanga? Kwa sababu tuna focus ya miaka mingi mbele, tuna malengo, sio kubeba tu Champion League. Tunahitaji kucheza kombe la dunia, na ikiwezekana tukishiriki tufike hatua mbali, sio kama sasa hivi ameenda Wydad katolewa mapema, ameenda Mamelodi ametolewa mapema, Al Ahly ametolewa mapema, na nani mwingine Esperance de Tunis ametolewa mapema. Sasa na sisi hatutaki kuwa hivyo, tunahitaji kufika mbali. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema wana Yanga, wakati huu ambao tulionao kama wanachama na mashabiki, ni wakati wa kuwa pamoja, tulipie ada zetu kwenye kadi ya wanachama, lakini pia ambaye huna kadi ya wanachama ni wakati wako kupata kadi ya wanachama, ili tuendelee kuunga mkono viongozi wetu. Mambo yatakayokuwa yanajitokeza tutavumiliana, mengine nao wale ni binadamu, wana majukumu mengine.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.